Ni miezi miwili sasa tangu TBC kuibua sakata la mtoto aliyekatwa mkono katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili akitokea Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Mwananyamala kwa kile kinachodaiwa ni uzembe wa baadhi ya wahudumu wa afya katika hospitali hiyo. Lakini baadaye serikali ikaingilia kati, ambapo Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dkt. Faustine Ndugulile alitoa wiki mbili kwa msajili wa Baraza la Madaktari Tanganyika kushirikiana na Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania kuhakikisha kwamba wanalifuatilia sakata hilo.
Sasa nitegemea mimi baraza la madaktari wangekuwa wameshalichukua hili jambo na kuanza kukimbizana nalo kufanya investigation. Kwa hiyo na mimi nikupe maagizo sasa hivi, baraza la madaktari, hiyo kesi muifuatilie. Sawa? Tuweze kuangalia, tuichunguze, tubaini ukweli wake. Waliokosea wachukuliwe hatua.
Na leo hii nimefika Makoka nyumbani kwa Ivona Gabriel kujua maendeleo ya mtoto Baby of Ivona, lakini pia kujua kama amepata msaada wowote tangu kuundwa kwa kamati hiyo.
Madaktari waliniambia akirudi tutaangalia mwendeleo wa mkono, nani anavyoendelea mkono wake, maana wamesema kuna kimfupa kinatokezea. Baada ya hapo wiki 2 sijaona msaada wowote mpaka leo miezi 2. Ninaomba Mheshimiwa Ummy Waziri, liko mikononi mwake hili swala, naomba alishughulikie. Pia ninaomba Dr. John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge, namuonaga kwenye vyombo vya habari akitetea haki za wanyonge, naomba alisimamie hili swala.
Kufuatia taarifa za tume kukamilisha kazi yake na kukabidhi kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu, TBC mara kadhaa imemtafuta Waziri Ummy bila mafanikio.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nitoe wito ninyi makatibu wakuu mko hapa na watendaji wangu, kila kitu kitakachokuwa kinatolewa kama kinahusu wizara yako kakishughulikie, na ikiwezekana hivi vipindi muwe mnaviangalia. Hii ni TBC ya taifa.
Toka Dar es Salaam, mimi ni Ngara Yai Ole Kimosa, TBC.